Nikitoka tu nje, watahitaji kuona shuka tulilolalia. Mimi si bikira kama wanavyozani, na wakifanikiwa kujua kama hujanikuta bikira, basi sitapata amani kwenye ndoa hii.
Miaka 18 nyuma.
Mpenzi wangu, lazima tuondoke. Ni kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Musa, hakikisha unamtunza binti yangu.
Na kuhakikishia mpenzi wangu. Huyu ni Amina, binti wa kaka yangu Abduli.
Hujambo mwanangu, ataweza kusaidia kazi za nyumbani. Nenda kacheze na mwenzio.
Safisha sakafu vizuri, na ni heri usivunje chochote. Msichana asiye na shukrani. Tangu ukiwa mdogo unachojua ni kula na kulala tu. Sasa safisha. Hakikisha umeweka viungo vizuri kwenye chakula. Chakula chako cha jana hakikulika kabisa.
Lakini shangazi, nahitaji kujifunza kupika.
Umepata wapi nguvu ya kunijibu wewe msichana asiye na shukrani? Ninapozungumza kunyamaza kimya.
Sawa shangazi. Mama, baba, siwezi kuendelea kuishi katika nyumba hii tena. Kila siku nafanya kazi za nyumbani. Sina muda wa kupumzika wala kusoma.
Mwanangu, shangazi yako anakufundisha kuwa mwanamke, na hivyo ndivyo mwanamke anavyopaswa kuwa.
Amina, kuna nini?
Nimechoka Ochu. Sina hata muda wa kupumzika wala wa kusoma kwa sababu ya kazi hizi zote.
Usijali, nitakusaidia kufanya kazi zako.
Kwa nini unamsaidia kuosha vyombo? Huyo msichana ni mvivu sana.
Mama acha, anapaswa kusoma. Kama angekuwa binti yako usingemfanyia hivi.
Wewe mwanangu mwenyewe leo unaniambia hivyo kwa sababu ya huyu msichana asiye na shukrani? Adhabu yenu mtalala juu ya dari.
Mama, tafadhali tusamehe.
Ochu, hukupaswa kunitetea. Mama yako amekasirika sana na nitalazimika kulala hapa kwenye dari usiku huu.
Usijali, nitakaa hapa, nitakulinda mpaka ulale.
Baada ya miezi michache.
Wewe ni mzuri sana. Wakati mwingine unapaswa kutoka nje na kujiburudisha.
Asante kwa matembezi haya.
Unajua, huwa nafikiria maisha yetu ya baadaye tutakapofunga ndoa na tutapata watoto wazuri watakaofanana na wewe.
Tutakuwa wazazi bora zaidi.
Baada ya siku chache.
Shikamo mjomba.
Marahaba Amina, ndo umerudi chuoni?
Ndio mjomba. Ochu na shangazi wako wapi?
Ochu ameenda kazini kwa dharura na shangazi yako ameenda kwenye sherehe ya mtoto.
Sawa basi, mimi naenda chumbani kupumzika.
Ni wewe mjomba, lakini unafanya nini chumbani kwangu? Unaweza kutoka, unanifanya nijisikie vibaya.
Kwa haki gani unasubutu kunifukuza katika chumba hiki?
Hii ni nyumba yangu, naenda popote ninapotaka.
Hapana, niache, toka chumbani kwangu.
Nafanya ninachotaka.
Niache!
Nimekuwa nikikutamani kwa muda mrefu. Sasa kwa kuwa tuko peke yetu, hatimaye nimepata nafasi hii.
Nitawaambia wazazi wangu, nitakufungulia mashtaka.
Ukimwambia mtu yeyote, hakuna atakayekuamini. Wataona kwamba wewe ndiye uliyenishawishi na utaharibu familia hii.
Ninalazimika kuficha siri hii, la sivyo maisha yangu yataharibika. Lakini kwanza sina budi kuachana na Ochu kwa sababu nishatumika.
Ochu, nafikiri ni bora tuachane. Sihitaji tena mahusiano na wewe.
Lakini Amina, nimekukosea nini?
Hujanikosea kitu, lakini nakuomba ukae mbali nami.
Labda hataki kuwa nami kwa sababu anataka kuolewa. Nimepata wazo. Shikamo mjomba, mimi mwanao Ochu hapa naongea.
Mwanangu, ni muda mrefu hatujawasiliana.
Ndio mjomba, ni muda mrefu. Kwa kweli ningependa kukuomba jambo.
Ndiyo, nakusikiliza.
Ningependa kumuoa binti yako Amina.
Hizo ni habari njema sana zitakazo nifurahisha mwanangu.
Kweli ni jambo la ajabu sana. Haha, asante sana.
Mwanangu, nakupigia simu kukujulisha kuhusu ndoa yako na Ochu, na tunarudi Tanzania ya kuandaa sherehe. Nina furaha sana.
Kwa nini mkosi huu umenipata? Siri yangu itanifuata.
Mpenzi wangu, kuna nini?
Hakuna, ni kwamba nimechoka kidogo tu.
Mwanangu, sasa wewe ni mwanamke aliolewa. Mheshimu mume wako, kuwa mke mwema. Sasa nitakuacha mikononi mwa mume wako. Usisahau kwamba mume wako ni mtu mwema na anakupenda. Usituangushe.
Sasa tutatimiza ndoto yetu, kwa sababu hatimaye tumeoana na tunapendana.
Usinisogelee tafadhali.
Lakini sasa tumeoana na hilo linaruhusiwa kwa sababu wewe ni halali kwangu.
Unataka kusikia ukweli? Mimi si bikira.
Amina, nini kilitokea?
Siwezi kukuambia. Ukweli utaharibu kila kitu, hata ndoa hii.
Sijali kama wewe ni bikira au si bikira, kwa sababu siku zote umekuwa mtu mwema na ninakupenda jinsi ulivyo.
Ndiyo, lakini mama yako na mama yangu wako nje wakisubiri kuona shuka.
Ili kuthibitisha kwamba nilikuwa msichana safi.
Usijali, nitakulinda.
Amina, tuonyeshe lile shuka jeupe. Je, umetuletea heshima? Amina, umewezaje kufanya jambo hili? Kumbe hukuwa bikra?
Wakati nilikuacha kwa mjomba wako, ulikuwa ukifanya mambo yako na wavulana wengine. Umenivunja moyo. Wewe si binti yangu tena.
Yaani umeshindwa kusubiri ndoa, ulikuwa unakimbilia nini huko ukubwani? Kuanzia sasa mimi sio baba yako pia. Kama ningejua kama unakuja kunitia aibu nisingoja Tanzania.
Mimi sishangai kwa sababu wewe ni mwanamke mbaya sana. Siku zote unapenda njia rahisi. Nisamee shangazi.
Mimi sishangai. Kwa msichana kama wewe unaonekana kama kahaba.
Umesema nini?
Munataka kujua ni nani aliyenitoa ubikira wangu? Ni mjomba wangu. Sijawahi kuwa mtoto wa kawaida katika nyumba hii. Nilikuwa mtumishi wao, nilipata fedheha nyingi na nilia usiku kucha kimya kimya. Wakati mwingine nilikuwa nikipata adhabu ya kulala juu ya dari. Kila nilipokupigia simu kuambia siwezi kuishi katika nyumba hii, mliniambia mwanamke anapaswa kuishi hivyo.
Basi inatosha mwanangu, yote ni makosa yetu. Laiti tungeishi pamoja na wewe yote yasingetokea.
Nimeshindwa kuwa baba bora.
Laiti ningekusikiza binti yangu.
Hapana, mume wangu hawezi kuwa amefanya jambo hilo kwa Amina.
We msichana mpumbavu, unasubutu kunishutumu mtu asiye na shukrani. Nimekulea halafu leo unanishutumu. We ndiye uliyekuwa ukijuza mpaka sasa, halafu unanilaumu.
Mimi sio huyu naisema.
Baada ya yote uliyomfanyia binti yangu, bado una ujasiri wa kuzungumza? Utalipa kwa kila jambo ulilofanya.
Amina ni kama binti yako mwenyewe, hata hukuhisi aibu wala huruma. Sasa ninaelewa kwa nini aliniacha. Kwa kweli, ninaona aibu kuwa na baba kama wewe. Kuanzia leo sitakutambua tena kama baba yangu. Hivi karibuni utawajibika kwa matendo yako. Subiri polisi wafike.
Amina, usijisikia vibaya. Wewe ni mke wangu, si kwa kulazimishwa wala kwa mila, ni kwa uchaguzi wangu na kwa sababu nakupenda. Kilichokupata hakikuwa kosa lako, na ukimya wako haukuwa ushahidi wa hatia. Ulikuwa ni matokeo ya hofu. Heshima ya mwanamke haisafishwi kwa shuka, bali kwa ukweli.
Nilikwambia jana, ninakwambia leo na nitakwambia tena kesho, nakupenda kwa sababu wewe ni mtu bora kuliko wote duniani. Amina, sijawahi kuona mtu kama wewe.
Mzee, unapaswa kukaa kimya. Kila utakachosema kinaweza kutumika dhidi yako mahakamani.
Mwanangu, najua nilikuwa mkali, nilikuwa kipofu kwa ukweli na nilikaa kimya pia, lakini ungeweza kuniambia kwamba mjomba wako alikuwa akikunyanyasa.
Ingebadilisha nini? Kama ningekwambia, ungeniita mwongo.
Nilipaswa kuwa mama yako, lakini nilikutumia kusimamia nyumba yangu kwa niaba yangu. Nisamehe sana.
Sitachoka kukuomba msamaha mwanangu. Tusamehe kwa kutokusikiliza, tusamehe kwa kukuacha kwa mjomba wako, tusamehe kwa kufundisha kutii kabla ya kukulinda.
Ninawasamehe, nyinyi ni wazazi wangu.
Wiki 2 baadaye.
Mpenzi wangu, ninakupenda kwa sababu wewe ni jasiri.
Mtoto huyu anafanana na wewe, sivyo?
Hapana, anafanana na wewe. Angalia pua yake, mnafanana sana.
Nakupenda.
Nami nakupenda.